Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote nianze kwa kutambua viongozi wangu mlioko hapa, tukianza na mwakilishi wa Mufti Sheikh Hassan Chizenga. Nakushukuru sana kwa jamvi ulilolitandika, umelitandika barabara sana. Lakini makamu mwenyekiti wa taasisi ya Muslim Hajj Trust Sheikh Mahamud Nurdin, mwenyekiti wa Tanzania International Quran Award Sheikh Othman Kaporo, Bi Aisha Sururu, mwenyekiti wa Aisha Sururu Foundation, mashehe, watu wa mada, ndugu zangu washiriki, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza nianze kuleta radhi nianze kuwasilisha radhi ya kiongozi wangu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ambaye mlikuwa mmemwalika aje awe mgeni rasmi wakati wa kufunga. Alidhamiria kuwa nanyi kama mlivyozungumza, lakini binadamu tunapanga, lakini zinatokea dharura ambazo ziko nje ya matashi yetu. Kiongozi wangu akashindwa kuhudhuria na badala yake akanielekeza mimi niweze kumwakilisha. Sasa leo Sheikh Chizenga amemwakilisha Mufti, anaitwa mgeni rasmi, kamwakilisha mgeni mwenyewe aliyekusudiwa. Sasa huu uwakilishi wa uwakilishi huu una changamoto zake, huenda kuna vionjo, kuna nasaha mlizitarajia. Kiongozi wangu huwa anamuita pia shehe kweli kweli yule, manake aya zinatiririka hizo, acha tu. Msaidizi wake mie natoka Musoma, tena Musoma kwenye Butiama. Sasa kile Kizanaki na Kikuria na hizi aya, watu wengine wanashangaa hivi, mara pia kuna Waislamu wapo na tupo, si wengi lakini tupo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Masauni akanielekeza jana jioni kwamba nijitahidi nifike nimwakilishe. Kwa hivyo na mimi nikawasiliana yule alonipigia, sasa sijui ni nani tuliyewasiliana naye kwa simu, simuelewi sasa, maana yake nimuone walau ni nani nilizungumza naye jana. Aha, safi kabisa. Na nakushukuru sana kwa kutekeleza ahadi. Kwa kawaida viongozi wa serikali, kabla sijaja nijue kinakwenda kuzungumzwa nini, mada ni kitu gani, ili na mimi nijipangilie nasimama wapi. Nikija hivi hivi inakuwa ngumu kweli, lakini tulikubaliana kabla ya saa 11 ameleta ajenda nizifahamu, akafanya hivyo. Kwa hivyo tumeweza kuzipitia, tunashukuru, tumepata cha kuzungumza. Lakini kuhudhuria kwangu wasemaji wawili wa mwisho na huyu aliyetandika jamvi inanipa ujasiri zaidi wa kuzungumza sasa na pamoja na ninyi. Kwa hiyo tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya lakini na uhai uliotuwezesha kukutana mchana wa leo tangu asubuhi, kukaa pamoja na kupata wasaa wa kuwasikiliza wanazuoni wetu waliotuongoza katika kongamano hili muhimu la safari ya Haji. Mashehe wamezungumza juu ya ibada ya hija, mbali ya kuwa ni ukamilifu wa nguzo zetu tano za dini, lakini ina manufaa mengi kama yalivyozungumzwa. Walimu wetu wamezungumza vizuri sana na shekhe kamalizia vizuri kabisa kwamba laiti kama viongozi wa Kiafrika wangejua nafasi ya dini Kuwajenga wananchi kuwa raia wema sana, basi haya mambo tunapambana pambana nayo haya ya uhalifu, uvunjifu wa sheria, uvunjifu wa amani yangepungua au yasingekuwapo kabisa. Na nimelipenda hilo la kuwa polisi wa nafsi yako. Mtihani hapo, uwe polisi wa nafsi yako, Si kazi nyepesi. Lakini imeelezwa yote haya kwamba huenda viongozi wa Afrika ndio wangekuwa viongozi wa dunia. Ni matumaini ya juu kweli kweli. Kwa hivyo tumeelezwa katika mada mlizopitishwa hapa, nimesikia amezungumza historia ya hija, utekelezaji wake yenyewe hiyo ibada, lakini amemalizia shehe nini ile haji hiyo hiyo mabrur ambayo inakwenda kuanzia maandalizi yako wakati wa ibada na hata baada ya ibada, na kujitafakari na kujifanyia tathmini iwapo yale unayojiandaa nayo yako katika uhalali. Mtihani mwingine huo. Nauli yangu hiyo niitafute, yani iwe ile halali kabisa. Itabidi mashehe semina hizo mnazokwenda kutupatia huko mbele mtusaidie kupata uhalali wa hiyo nauli isiyo na chembe ya mashaka. Nikipewa na rafiki yangu fedha au tuihusishe na kuepuka kufanya ujasusi, sio? Rafiki yangu pale kanipa pesa, katika pesa hiyo naendelea na mimi naendelea kuweka pale, kumbe ilivyopatikana ina mushkil, itakuwaje? Lakini wala tajasasu inatukumbusha. Pengine nasema walimu mtatusaidia kwenye hizo semina zinazofuata. Nilikuwa naongea na shekha hapa kwamba sawa, hapa mmelifanya Dar es Salaam, vipi huko mkoani tutapata mashehe waliozungumza? Anasema ndo maana iko live. Lakini bibi yangu kule Musoma kweli anafuatilia Azam TV, ipo TBC gani sijui, Iman TV Iman, ZBC ipo pale Kiabakari, sijui kama anapata. Lakini ipo kazi ya kupeleka taarifa hizi vizuri kwa waumini wengine. Lakini nimependa Sheikh alivyosherehesha hili jambo la marufuku ya kulazimisha mtu kufuata maombi dua yako, kwamba umevutiwa sasa, dua hii nzuri naisikia ni kama vile natamani mimi niyaseme yale, lakini ukayasema kwa ufundi sana, kumbe haiharamishwi. Manake ikienda hivyo anaomba yake. Sasa mimi Kimanga sikijui, Kiswahili kizuri sikijui, na kuomba kwa Kizanaki au Kikwaya nako siwezi. Sasa umekuta hapa Shembukuzi anashuka maneno mazito haya, na naona kama yananifaafaa vile, kumbe nikijiunga naye sijafanya kosa, si ndio? Kwa hiyo ni shukrani sana hilo ni kulizingatia. Mmezungumza umuhimu wa kujenga maadili mema kupitia taasisi za dini. Mimi na imani kwa nchi yetu tangu awamu ya mwanzo kabisa ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Ali Hassan Mwinyi awamu ya pili, Mzee Mkapa awamu ya tatu, Mzee Kikwete awamu ya nne, Mzee Magufuli awamu ya tano, na sasa Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Consistently viongozi wetu wote wakati wote unawaona wanavyothamini dini katika kulea Watanzania. Kila mara mkiwaalika wanawashirikisheni katika mambo mbalimbali. Matukio mengi ya kiserikali utaona viongozi wa dini wanaalikwa na dua husomwa, nasaha hutolewa na viongozi wetu wa kiroho. Tunajua kama serikali umuhimu wa dini. Changamoto iliyopo tu ni kusema sasa serikali ifuate dini, itafuata ipi?
Lakini kutambua nafasi ya viongozi wa dini sahihi kabisa. Na ndio maana hata mkituita mkataka na sisi tuje tuzungumze nanyi, tunapokea. Ingekuwa nimealikwa na taasisi tu, yani naambiwa jana leo niwepo, yani hiyo isingewezekana. Huko serikalini kuna urasimu. Sasa umeitwa na viongozi wa dini, yupo Sheikh Chizenga, wewe unaachaje kwenda? Sheikh Kaporo, nishatembelea shule yake, si bado inaendelea ile inaendelea Sheikh, alafu unaachaje kwenda? Na hawa ndio wadau wa amani, ndio wadau wa maadili, lazima unyanyuke tu uende. Kwa hiyo tumekuja na waziri wangu alisisitiza, bwana, ukiweza tafadhali jitahidi. Nasema hivi, nawezaje kutojitahidi katika hili jambo la kheri? Na lazima nende tu. Kwa hivyo tunatambua jamani nafasi ya dini, changamoto tulionayo, na ninyi mashehe mnajua, mnasema hakuna kulazimisha katika dini. Tungetamani watu wote kabisa wao wacha Mungu ili kuepuka na haya. Waliofuatilia mitandao ya kijamii waona juzi kwa tunahangaika na maadili ya hovyo kabisa ya watoto wetu wa kike, mama zetu na dada zetu, na matendo wanayofanya ya hovyo kutoka mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na wanaanza kuathiri watu wa mikoani sasa. Tungetamani yani mashehe mwenao wale watoto wakawaelewa vizuri, wakaachana na yale kabisa. Panyarodi nadhani mmesikia imesumbua sumbua hapa Dar es Salaam hapa. Tukiwa cha Mungu tutakuwa na mapanyarodi wanakuwepo kwa sababu malezi, maadili yako chini. Lakini ukiwafuatilia watoto wanatoka kwenye familia, wazazi wao ama wanakwenda misikitini kufanya ibada, wanaenda makanisani au chini ya miti mikubwa kuabudu huyo Mungu wao, lakini wanayafanya haya. Kwa hiyo bado tuna mtihani kwamba malezi yetu ya kiroho na yenyewe hajatufikisha kuwa na raia walio, Wazaramu nasema wenye purity ya kiwango cha juu sana. Kama sasa Wazaramu nasema purity, purity ndo nini Kiswahili? Shembukuzi. Yani wasafi, hawana doa. Tungeweza. Mtawachapa bakora huko majumbani. Ngumu. Na serikali ndo kabisa hatuwezi kuanza kuchapa bakora, nenda kanisani, nenda msikitini. Tutaambiwa tufuate haki za binadamu, uhuru wa kuabudu umewekwa kwenye katiba. Lakini kwa kweli tunatamani watu wote wao raia wema, na hakuna dini inafundisha watu kuwa wahovyo kama hawa wanaofanya vijana wetu. Nimesikia takwimu hapa mashehe wangu kwamba watu tunaowapeleka tumepewa nafasi 11,600 kama Tanzania, lakini kwa muda mrefu watu ambao wamekuwa wakifanikiwa kwenda hawazidi 3,000. Ukipiga hesabu ni asilimia ngapi? Ni asilimia 30 tu. Kwa hivyo kumbe hata nafasi tunazopewa hatujaweza kuzikamilisha. Ni umaskini tu, au ndio Mheshimiwa Kundecha aliosema kwamba ule umbali, gharama na nini inachukua kwamba ni uzito kweli kusafiri. Lakini pengine tukiendelea kuelimishana, hizi nafasi zinazobaki wazi si sawa. Sababu Tanzania ina Waislamu wengi tu. Hivi mmewahi kupiga hesabu tuko wangapi? Huwa tunasema labda 50%. Karibu asilimia 50 Waislamu. Haya, Tanzania kama tuko milioni 60 wanakadiriwa, ndio tunakwenda kwenye sensa karibuni. Maana yake karibu milioni 30 ukiondoa watoto ambao ni asilimia zaidi ya 60, at least tuna Waislamu pengine wasiopungua milioni 15 wana uwezo wa kusafiri, lakini 3,000 hatufiki kweli, wote hawa maskini. Anyway, mashehe mnaijua zaidi, mtafanya tathmini kuona ni nini kifanyike ili kuongeza idadi hii tuweze kuifikia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa namna ambavyo tumeambiwa umuhimu wa hija inamfikisha mtu kwenye, kama ataitimiza kwa masharti tuliyopewa na akarejea, asirejee kwenye maovu, ni kama amezaliwa upya kabisa. Si ndio mmetuambia unakuwa so pure. Kumbe Ni ibada ya kuhudhuriwa na wengi. Sasa kwa nini wengi hatuhudhurii? Sheikh, tunasubiri tuzeeke. Si ndio maana yake? Sasa zamani hija ya wazee ni kama sita Shawwal pia tuliaminishwa kule Musoma, ndio dini tuliyopokea Sheikh Chizenga kwamba hii sita Shawwal hii ni ya wazee. Kwa kuta vijana wote wakimaliza ile 29 30 basi hawahangaiki na sita hii ya wazee. Nilijaribu kuifunga sasa, niko shule kule tunaambiwa mie nikajaribu kuifunga, hivi nao umekuwa mzee, mbona bado mtoto wa shule? Sasa mlitupotosha. Kwa hiyo niziombe taasisi zinazosafirisha mahujaji wajitahidi kufanya kazi hiyo kwa juhudi, lakini na uaminifu kadri ya uwezo atakaojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili kuwa na waumini wengi zaidi wanaokwenda kwenye hija. Kwa sababu na kwa kweli matokeo ya ibada hii ni mazuri hata kwa taifa letu. Matokeo ya ibada hii ni mazuri hata kwa viongozi wetu wa kiroho. Kwa hiyo tuhamasishe watu wengi zaidi waweze kuhudhuria ibada hii, na changamoto ni kutekeleza yale ambayo baada ya hija tuyaendeleze yale mema. Pale ndipo changamoto ilipo. Lakini nichukue pia nafasi hii mashehe wangu kusema sisi taasisi za serikali mnasema mnashirikiana nazo, jambo jema kabisa. Wizara yetu, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, nadhani ni mdau mkubwa sana kwenye kuwezesha mahujaji kusafiri. Tunayo idara ya uhamiaji pale, bila shaka passport, wanaohitaji passport, taratibu za visa, mambo ya Wizara ya Mambo ya Nje. Hamna namna ambavyo mtafanya safari ya hija Waislamu bila kuwa na nasaba na ushirikiano na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa upande mmoja, lakini kwa mambo ya nje unapohitaji visa ya kule tunakokwenda kufanya ibada. Sisi tunawaahidi ushirikiano wakati wowote, tuko tayari kushirikiana mahujaji, lakini na raia wengine wote wanapotaka kufanya safari halali za kiroho, tuko tayari kuwapa ushirikiano. Nazo changamoto kidogo, wakati mwingine kuna maswali maswali mnaulizwa, lakini ni kwa dhamira njema, kwa sababu pia tunazo record za watu wanatumia mgongo wa dini kufanya ya kwao yasiyohusiana na dini. Nadhani si jambo geni kusikia viongozi wa kiroho pia wakijihusisha pia na madawa ya kulevya, tena si wa dini moja, dini zote bwana, sikwambie mtu. Na wengine wanatumia mgongo wa dini wala dini hawana, lakini anaonekana ama ni mweneza dini wa aina wa dini fulani au dini nyingine, lakini tunawakuta rekodi zao zina maswali 1 2 3. Sasa mtaulizwa yale, mseme sasa wameanza sasa. Ni kujiridhisha tu kwamba ni kweli anakwenda kufanya ile kazi, lakini kwa sababu ya uratibu unaofanywa vizuri sana hizi taasisi zetu na kwa ushirikiano na baraza letu kuu la Waislamu Tanzania, sidhani kama kuna msukosuko wote mtapata kwenye safari za kwenda hija. Tunawaahidi ushirikiano. Pakitokea tatizo msipate tabu, waziri yupo kuwasikiliza, naibu waziri wake tupo kuwasikiliza. Kama pana jambo lolote ambalo pengine mmekwama, msisite. Lakini sasa niwakumbushe jambo moja la kiserikali. Mwaka wa 2022 kama ilivyokwisha tangazwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni mwaka wa kufanya sensa ya watu na makazi. Tumeanza na anwani za makazi, imekuwa ikiendelea maeneo mbalimbali, lakini mwezi wa 8 tutahesabu watu. Sensa ile, sensa muhimu sana kwa maendeleo ya nchi. Tunawaomba waumini wa dini ya Kiislamu, lakini waumini wa dini nyingine na hata wasiokuwa na dini, madhali ni raia wa Tanzania, tushiriki kwenye zoezi la sensa, kwa sababu ni jambo muhimu sana kwa ajili ya kupanga maendeleo ya nchi. Hata Waislamu kwa kawaida tu, sensa nadhani ni muhimu zaidi hata kwenye dini zenyewe, kwamba una msikiti unaotosha waumini 30, lakini idadi imeongezeka wakafika 200. Si unahitaji kujua sasa nataka niongeze ukubwa kiasi gani wa eneo la ibada? Vivyo hivyo na serikali inataka hivyo hivyo. Nataka kutoa elimu kwa raia wake, lazima ujue una watoto wangapi, vijana wangapi, watu wazima wangapi. Nataka kutoa huduma za afya, lazima pia ujue kwenye utoaji wa huduma za afya unahitaji ujue idadi.
Na unapokuwa mtu mzima zaidi, changamoto za kiafya zinaongezeka. Kwa hiyo kujua wazee wangapi unao, na wazee hawa nao lazima wajue kina mama wangapi, kina baba wangapi, kwa sababu hata maradhi hutofautiana, na kwa maana hata madawa hutofautiana. Kwa hiyo utapanga pia kwenye afya. Kwenye kilimo vivyo hivyo, tulikuwa na ekari ngapi, wakulima ni wangapi, sasa wamekuwa ni wangapi. Ukienda kwenye mifugo, kwenye uvuvi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sensa ni muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Ni vizuri tushiriki kuhesabiwa, lakini ni vizuri tuhamasishe tulionao jirani na marafiki zetu pia wawe tayari kuhesabiwa. Mashehe wangu, nimalizie kwa kuwapongeza huu umoja mliouanzisha. Huko nyuma tukizoea kusikia taasisi zinazoandaa taratibu ya safari ya hija, wakati mwingine hata hazizungumzi Sheikh Zenga. Mbona ndo tunaambiwa shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Sasa kwa nini kupeleka watu hija inakuwa mtihani, watu hawataki kuzungumza? Lazima utie shaka kwamba hapa pana maslahi hapa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwasaidieni sasa mnaratibu jambo hili kwa umoja na kwa upendo kabisa, na wazee wetu wa mabaraza yote wanashiriki ili jambo jema sana. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza kwa mshikamano mlioanzisha huu. Lakini nisisitize tu umuhimu wa kuwa mabalozi wema wa kufikisha ujumbe tuliotoa hapa kwa watu wengine, ili dhamira ya kuwa na kongamano hili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Baada ya maneno hayo, sasa nafurahi kutamka kwamba kongamano hili la safari ya haji kwa mwaka 2022 limefungwa rasmi. Wadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.